Mimi mwenzako nimeua.
Hmm? Umeua? Jamani.
Hiyo hiyo nilisema wakati niko chumbani na maiti, lakini hakunisaidia chochote. Niko hapa kwa ajili ya wewe unisaidie ndugu yangu. Nishakwama, haki ya Mungu. Nafsi inapuita kama kidonda kibichi.
Ndugu yangu pagumu hapo.
Nuru mwanangu.
Abe mama.
Naomba usinifiche kitu chochote. Yaani nimetoka zangu nyumbani mguu wote huu mpaka nakuja hapa nimekufuata wewe. Nataka tu nikuulize. Umemwona mwanangu Tatu leo tangu asubuhi?
Nisikufiche mamangu. Sijamuona Tatu leo tangia asubuhi. Na ukizingatia na muda mrefu sana hajafika hapa nyumbani, kwa hiyo sijamuona.
Na unaweza ukajua kama sipokuja hapa kuna sehemu nyingine labda nakwendaga?
Hapana mama, kwa kweli sijui, kwa sababu kama nilivyokuambia na muda mrefu hajafika hapa. Kwani kuna tatizo?
Yaani mwanangu mimi nimevurugwa hapa. Yaani tangu asubuhi namtafuta yeye, nyumbani hata hapa kaliki. Na unajua leo kabisa ni siku ya vikoba na kuna vijisenti vyangu kidogo, kuna sehemu naikaga na yeye peke yake ndo anajua ilipo. Na nimetafuta mwanangu, sijaiona. Na kama unavyojua watu wa vikoba, akikosekana mtu mmoja wale wengine haruhusiwi mpaka aliyefemea apeleke hela. Na katibu ananisubiria mimi.
Kwa kweli mama, mimi sijamuona. Eti ningemuona ningekwambia, lakini sijamuona.
Haya mwanangu, mimi nashukuru, lakini naomba kama nitakapotoka hapa yeye atakuwa amefika. Naomba umwambie mama yako anakutafuta. Na naomba sasa hivi asikae, aje nyumbani.
Sawa mama, haina shida, mimi nitamwambia.
Haya mama, kwa heri.
Ah, karibu.
Umeiona?
Yule si ndo yule mpenzi wako yule?
Ndo yeye, na huwezi kuamini. Pale amefariki kabisa pale. Unamwona pale, apumui pale. Umeona? Yani maji kama barafu yameganda. Ninavyokuambia hapa nimechanganyikiwa. Naomba unisaidie ndugu yangu. Nini sasa jamani?
Unajua chumvi? Huu moto uliowasha ni wa kifuu. Yaani kama ni gesi inawaka, ushaharibu kila mambo. Tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje? Mimi nakuuliza wewe, tunafanyaje ndugu yangu? Mimi hapa sina hata cha kufanya. Ndio maana nimekufuata wewe nikakwambia ndugu yangu mimi nataka unisaidie. Ile simu niliyokupigia mpaka tumekaa hapa tunazungumza mpaka nakuonyesha tukio lenyewe ndio lile pale lile. Wewe ndio wakunipa mawazo. Mimi hapa mawazo yote yameshapotea, haki ya Mungu.
Okay. Mimi nakupa wazo moja. Tusubiri giza liingie. Likishaingia giza, tunabeba huu mwili, tunaenda kufukia porini.
Unazungumzia giza. Mwenye nyumba akasema saa 12, saa 12 ya jioni nihamishe kila kilichokuwa cha kwangu humu ndani, niende nikatafute pa kukaa. Yaani ninapokuambia najaribu kujiuliza saa 12 mwenyewe unajua bado. Haya, mfano amekuja kutoa vitu vyangu hapa kwa nguvu nguvu, wamekuta ile maiti, nitakuwa mgeni wa nani mie?
Odi. Odi hapo.
Karibu. Hey. Karibu.
Samani.
Hey.
Nilikuwa na shida na dalali Nyau, sijui nimemkuta.
Dalali Nyau wewe una shida naye gani?
Mimi nilikuwa nataka chumba. Na nilikuwa nataka chumba leo hii kwa haraka sana.
Basi, chumba umepata. Mimi ndio Dalali Nyau from Maenge, mtoto wa mzee Eliezia. Hapa chumba umepata. Unataka chumba cha floor chini? Unataka chumba chenye umeme ndani au unataka chumba chenye tiles?
Mimi nataka chumba chenye umeme, lakini kisiwe mabondeni wala kisiwe sehemu ambazo za ajabu ajabu. Nataka chumba chenye utulivu ambacho hata nikikaa mazingira yangu yanakuwa safi.
Sawa. Una kodi ya miezi mingapi? Ili nikionana na mwenye nyumba nimwelekeze.
Yaani mwenye nyumba atakavyotaka yeye, hata akitaka miezi 8 pesa ipo. Ila mimi nataka chumba leo leo hii.
Sawa. Hilo limekwisha. Weka namba zako.
Namba ya simu?
Namba zako.
Nadhani namba yangu hapa.
Sawa. We bwana unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bongobini Njaa Kali.
We bwana Mtanzania kweli? Maana usije ukao umetokea huko ulipotoka Unakuja kuniletea mimi matatizo. Mnakuaga mnapangaga vyumba afu mnaleta matatizo nyinyi.
Hamna, mimi ni Mtanzania halisi kabisa na nimezaliwa Mbeya, Msafu anasema Mwagona ena kabila langu.
Sawa, nitakupigia muda wote kuanzia sasa.
Haina shida.
Haya.
Hakikisha unapata leo leo.
Sawa. Dili limeingia asubuhi tu nifahamu mchezo na Dalali Nyau ni from Mahenge mtoto wa mzee Eliezia.
Jela mimi sipawezi, nimekwambia ndugu yangu hizo hapa. Mimi mwenzako mimi nalo laini mimi.
Tulia.
Nitaenda kufanya kitu kibaya jela mimi.
Tulia, rafiki yangu tulia. Nakupa wazo lingine.
Ndio.
Kwani huyu baba mwenye nyumba anadai shilingi ngapi?
Mwenye nyumba ananidai shilingi 80,000 kodi ya miezi 4. Ehe.
Basi sawa, sikiliza. Acha kulia. Acha kulia. Weka moyo ujasiri. We mwanaume, mimi mwanaume, nakusaidia kama rafiki yangu. Mimi 80,000 ninayo. Tutoke, twende tukaichukue. Umeona? Umlipe. Imradi tusubiri mambo yetu yafike muda usiku tukafikie.
Ama kweli wewe ni swaiba wangu wa damu. Haki ya Mungu. Nimetokea tu kukupenda ghafla. Hiyo 80,000 unayosema wewe nikaichukua nyumbani kwako bado itakuwa haina faida yoyote hapa, kwa sababu mwenye nyumba amesema hataki hela yake ya kodi aliyonidai wala hataki hela nimuongezee nyingine kwa ajili ya kupanga chumba tena. Umeelewa vizuri eh? Maana yake anataka mimi nimwachie chumba chake, kanaona mimi ni mbabaifu, nikilipa kodi miezi 4 nakaa miezi 6, miezi 7 silipi kodi kama nyumba baba yangu. Kwa hiyo ananiambia kwamba yeye anataka chumba chake saa 12 kamili. Sasa sijui tunafanya nini hapa.
Sema nawe umejilimbwasa sana. Unapenda slopo. Bana, tuende nje kwanza. Imagine naona kama inanikonyeza.
Ninakukonyeza?
Mimi nina roho na pesha.
Akukonyeze wapi wewe, uoga wako tu usikia bwana. Mimi hapa nimepagana na mwenye nyumba. Mwenye nyumba anataka saa 12. Nitoe kila kitu. Sasa wazo langu labda pengine 80,000 uliyokuwa nayo unipe mimi nikatafute chumba sehemu nyingine, hilo la kwanza. Alafu la pili, katika hiyo 80 nitatafuta chumba cha shilingi 10,000. Najua miezi 6 hapo 60,000, 20,000 na baki. Nanunua box kubwa, alafu tunamfunga huyu maiti. Tukishamfunga huyu maiti naibeba hapa kama mzigo. Naleta nyumbani kwako pale geto kwako naiweka, ikifika usiku sana tunaenda kutupa huko unaposema.
Wewe mchizi eh? Kumbe una akili eh?
Kama rafiki basi tumalize tu rafiki babangu.
Njoo tuongee nje. Wewe kama umechanganyikiwa.
Ndio hivyo, naonekana nimechanganyikiwa.
Baba, twende nje.
Pita basi.
Okay.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Mama, vipi huko ulikotoka? Umefanikiwa kumuona?
Hapana mwanangu, sijafanikiwa. Na kinachonichanganya zaidi, mimi kuna pesa niliweka ndani humo. Naye peke yake ndo anajua ilipo. Sasa nimeingia ndani humo, nimetafuta kila kona, sijaiona. Na yeye hayupo, na nilipotoka nako sijamkuta. Na huko nilipotoka nasubiriwa mimi. Katibu anielewi mpaka saizi namzungusha. Na nimemwambia narudi nyumbani kufuata pesa.
Sasa itakuwa kaenda wapi? Mama, kwani dada Tatu yuko wapi?
Unamuuliza dadako wewe wa nini? Kwanza umekuja hapa umeingia tu cha umetoka nje, una salamu hata kusema mama umeshindaje aka. Dada Tatu yuko wapi haya? Huyo Tatu wa nini?
Ango Kifurushi alikuwa ameniagiza anamsalimia dada Tatu.
Anko Kifurushi ndo nani?
Yule jirani yetu hapo anauza genge la nyanya hapo.
Haya, tuachane nayo. Kaleta sufuria hapo ndani na unga. Nje nipike.
Mama naye ah.
Nimekumbuka. Nipeleke kwa Anko Kifurushi.
Sawa mama.
Sasa hivi hapa funga mlango.
Wewe bwana wewe.
Bwana za asubuhi.
Salama vipi ndugu yangu?
Ndio safi.
Mbona hai hai?
Ni kweli bwana, wanaume mihangaiko. Hivi nakwambia nimeamka asubuhi naendelea kwa mihangaiko.
Unavyoniona hivi, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Haya, niambie.
Ah, bwana, pale kwangu nina chumba kinahitaji mpangaji. Kwa ukisikia mtu anayehitaji chumba, mulete.
Wewe bwana una bahati kweli kweli. Hivi ninavyokuambia, asubuhi kaja mteja pale. Anataka chumba, kaja boss pale anataka chumba. Ninavyosema una bahati kweli kweli. Sasa sawa. Ngoja nimpigie.
Sawa.
Ngoja nimpigie. Wewe bwana bahati wewe. Bana, biashara mbona kama imeingia mdudu? Hapatikani. Lakini akijaribiki kitu. Pale swala la umeme vipi pale? Umeongeza bei au ndio bei ile?
Bei sijazidisha, ni shilingi 10,000 tu bwana dalali.
Aha, sawa. Sawa. Mimi nitaendelea kumpigia pigia. Nimpigie pigie, akipokea tu simu na kuja nyumbani.
Sawa, ila sasa nikusisitizie kwa hili ndugu yangu.
Ndio.
Nijaribu kuniangalizia mtu ambaye atakuwa anaeleweka, sio msumbufu wa kodi.
Ah, kwenye swala hili ngoja nimkingi kifua. Kwa sababu alivyokuja pale nimuulize, wewe bwana si Mkongo, maana yake ana kitu kama bridge hapa. Kaweka marangi rangi, nikamuuliza bwana wewe ni Mtanzania kweli au si Mkongo umetoka nyumbani umekuja huku? Kaniambia bwana mimi ni Mtanzania na mtu nimetokea Mbeya huku. Nikaambia basi sawa, hapo mkutana na mtu anaitwa mtu kutoka Mahenge, mtoto wa mzee Riezia. Ndio tumekuja kutafuta kazi. Sawa. Mimi nafikiri nimpigie pigie. Nikishamaliza kumpigia kama atapokea tunakuja naye.
Sawa sawa.
Basi limeisha.
Sasa mimi nilikuwa naenda huku kwako kukufuata. Basi mimi nirudi nyumbani.
Sawa, na mimi mwenyewe nilikuwa naenda kutafuta chumba. Sasa kwa sababu wewe umeshapatikana, mimi nirudi nyumbani.